Mingi hospitali hii imekuwa na msongamano mkubwa mno. Bila shaka sababu zinajulikana. Sababu moja kubwa, ile miaka ya nyuma kulikuwa hakuna vituo vingi vya afya. Huduma za afya zilikuwa zinategemea kwa kiasi kikubwa hospitali yetu ya rufaa. Lakini kwa jitihada za serikali awamu ya 5 na awamu ya 6, kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa mno. Hapa mkoani, kwa mfano, kwa maana ya mkoa wa Morogoro na pengine nisemee wilaya yangu, tuna vituo vya afya ambavyo serikali imetupatia takriban 6. Wastani wa fedha zinazotumika kwa kila kituo kutengeneza ni zaidi ya shilingi milioni 400. Sasa tuna vituo 6 kwa Morogoro DC peke yake, kwa maana Morogoro vijijini. Sasa hivi tuna hospitali ya wilaya ambayo imeshaanza kutoa huduma kwanza kwa wagonjwa wa nje, na ile hospitali ya wilaya imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.8, ingawa fedha ambazo zimefika pale ni kama bilioni 1.5. Sasa vituo vyote vya afya hivi vikifunguliwa na kufanya kazi kwa 100%, bila shaka vitapunguza msongamano mkubwa wa wagonjwa katika hospitali ya mkoa. Lakini pia hapa mjini tuna msongamano mkubwa mno, Mheshimiwa Waziri, lakini dawa yake ni ile ile. Kwa kweli tunahitaji hapa kuwa na vituo vya afya ili visaidie kupunguza ule msongamano. Manispaa ya Morogoro na kwa maana ya wilaya imeshaanza kujenga majengo kwa ajili ya kupunguza huo msongamano. Jengo block, kuna ghorofa pale moja kituo la hospitali ya wilaya kimeshakamilika. Bahati mbaya sana tunasuasua kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa jibu pekee la kupunguza kwa kasi, kwa sababu vituo hivi havijaanza kufanya kazi, lakini vikianza kufanya kazi na tukiweza kuweka fedha kwenye ile hospitali ya wilaya ambayo inatajwa kama hospitali ya manispaa, itatusaidia sana kupunguza msongamano. Bila shaka hii haiwezi kuathiri ule mpango wa kujenga hospitali nyingine ya mkoa na kuifanya hii ya mkoa kuwa katika chini ya mamlaka nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimeona hili niseme na niseme jingine. Bahati nzuri sasa nimepata fursa hii nijipigie debe kwa upande wa Morogoro. Kule Morogoro vijijini kuna vituo vya afya 6. Katika vituo 6 vile vituo vya afya havina majengo ya OPD. Tafsiri yake ni kwamba vituo vile vitasubiri. Tumeshaingiza fedha takriban milioni 400, lakini hospitali vituo vya afya havina majengo ya OPD. Kuna kituo cha afya cha Kinonko, kuna kituo cha afya cha Kisemo, kuna kituo cha afya cha Kisaki. Ni vituo vizuri, vimeshakamilika, vinashindwa kuanza kazi kwa sababu havina majengo ya OPD. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, nadhani kwa Morogoro utatusaidia mno ukituwezesha vituo hivi vikiwa na majengo ya OPD. Lakini sio hiyo tu, kwa manispaa ya Morogoro utusaidie kuweka nguvu ile hospitali tunayoita ya wilaya iweze kufanya kazi, tutapunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya Morogoro. Vinginevyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwamba angalau kimkoa tumefika 90%. Tunahitaji mbele ya safari tuweze kuongeza idadi hii kwa sababu haitoshi. Tutatamani siku moja tufike 95%, ikiwezekana tufike 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima sasa na kuomba nikukabidhi hadhara hii kwa sababu huu ni mkutano.